Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi chetu hiki cha ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, ambacho kimekuwa kikikujilia kwa darsa mbalimbali zinazohusu masala ya dua, na zaidi ambayo tumekuwa tukieleza ni asrari al-Quran, yani siri zilizomo katika Quran. Qurani ni kitabu ambacho kina siri nyingi mno, na leo insha Allahu Taala tutakuletea siri iliyojificha katika surati Ikhlas. Surati Ikhlas ni sura ambayo ina majina mengi: surati Tauhid, sura yenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sura hii ina mambo mazito mno, na ni katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipamba nazo katika siri ya sura hii, na inaposomwa ni katika jumla ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ndani yake tunaweza kuyafanya maombi ya aina mbalimbali, kwani sura hii ni katika qadhaul hawaij, ni katika sura ambazo zinakidhi mahitaji mbalimbali. Lakini sura hii ni katika sura ambayo ndani yake ina istikhara, kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Na katika mambo ambayo mja anatakiwa kuyazingatia sana ni pale anapotaka kuyafanya mambo yake, kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili nilifanye au nisilifanye, jambo hili nikilifanya kutakuwa na kheri au kutakuwa na faida au la, safari hii niende au nisiende. Njia nzuri ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaweza ukaisoma sura hii ukafikia makasidi unayokusudia katika mahitaji yako. Ama surati Ikhlas ni sura ambayo ina aya takriban 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sura fupi sana, wengi wetu tumehifadhi kwa ajili ya swala, wengi wetu tumehifadhi kwa ajili ya kusoma kwa mahitaji mbalimbali wakati wa dua, na ni sura nyepesi kuhifadhika. Sura hii insha Allahu Taala, Mungu akituwezesha, tutaeleza aina mbalimbali za usomaji wake na idadi yake, bali leo tutaelekeza katika namna moja miongoni mwa aina tatu. Aina ya kwanza tutaelekeza ya usomaji wa sura hii mara 1002. Aina ya pili tutakayoelekeza ya usomaji wa sura hii, tutasoma hii sura alafu kuna aya tutazifanyia mrejesho au mrejeo, takririn, kuikariri, kuirudia rudia aya kwa idadi tutakayoitaja. Na aina ya tatu tutaisoma surati Ikhlas kwa idadi ya 100, na hii ndio tutakayoanza nayo katika darasa yetu ya leo. Isome surati Ikhlas kwa haja yako yoyote. Unataka Mwenyezi Mungu akukidhie haja, isome surati Ikhlas kwa idadi mara 100. Lakini vile vile usisahau wakati wa kusoma kwako yale masharti ambayo tumekuwa tukielekeza katika darsa zetu zilizopita, at-tathiru athawb, kusafisha mavazi yako, wa badanik, na mwili wako ukoge uwe safi, waludhu, na kuchukua udhu, mustaqbilu alqibla, na kuelekea qibla. Ikisha ndio uanze kusoma surati Ikhlas ukiwa umeelekea kibla kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie haja yako, au unahitajia akuonyeshe jambo kabla ya kulifanya. Surati Ikhlas utaisoma kama ilivyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ukumbuke nia yako moja kati ya mambo mawili, ima Mwenyezi Mungu akuonyeshe jambo lako kabla ya kulifanya, na unavyotaka iwe, unamwambia Mwenyezi Mungu dalili ya kunionyesha jambo hili nataka iwe kadhaa, au unataka jambo lako Mwenyezi Mungu akujibie, akukidhie, ufanikiwe. Soma surati Ikhlas, idadi yake mara 100. Lakini utakapomaliza kuisoma surati Ikhlas, na muda wa kusoma ni baada ya salat al-isha, baada salatu al-isha ndio unaisoma. Lakini vile vile baada ya kumaliza kuna dua fupi ambayo pia ina sifa nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaisoma mara tatu. Dua ambayo utaisoma baada ya kumaliza kwa kukamilika kwa idadi ya surati Ikhlas mara 100, utasoma mara tatu. Hii dua ina siri kubwa mno. Hii dua ina mambo mazito mno. Utaisoma mara tatu tu. Nayo ni hii ifuatayo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasoma namna hii: qul huwallahu ahad, bifadliha ya rabbi la takilni ila ahad wala tahwijni ila ahad waghnini ya rabbi an kulli ahad ya man ilayhi almustanad wa alayhi almu'tamad aliyan ala alula fawqa alula fardu samad munazzahu fi mulkihi laysa lahu sharikun wala walad ورزقه ميسر يجري على الطول المدد يا سيدي خذ بيدي من الضلال إلى الرشد ونجني من كل ضيق ونكد يا إلهي الفضل بحق الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mara ya kwanza unarudia mara ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad bifadliha ya rabbi la takilni ila ahad wala tahwijni ila ahad waghnini ya rabbi an kulli ahad ya man ilayhi almustanad wa alayhi almu'tamad aliyan ala alula fawqa alula fardu samad munazzahu fi mulkihi laysa lahu sharikun wala walad ورزقه ميسر يجري على الطول المدد يا سيدي خذ بيدي من الضلال إلى الرشد ونجني من كل ضيق ونكد يا إلهي الفضل بحق الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد بفضلها يا رب لا تكلني إلى أحد ولا تحوجني إلى أحد واغنني يا رب عن كل أحد يا من إليه المستند وعليه المعتمد عالي على العلا فوق العلا فرد الصمد منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد ورزقه ميسر يجري على الطول المدد يا سيدي خذ بيدي من الضلال إلى الرشد ونجني من كل ضيق ونكد يا إلهي الفضل بحق الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ukimaliza hapo ulipo katika dua yako, Ukiwa katika mswala wako unaweza ukaporomoka kusujudu, au utaanza kuporomoka kusujudu, na ukiwa pale katika sijida ndio utasema haja uliyokuwa nayo. Subhanallah, subhanallah. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, isome dua hii na insha Allahu taala mambo makubwa utakuja kuyaona katika namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutilia wepesi kwa siri ya surati Ikhlas. Baada ya kuyasema haya, ni kualike tena kuendelea kuwepo hapa hapa katika TV yetu hii Masjid Mtoro Online TV, ili uyapate mengi katika kipindi chetu Ahamiyatu Dua, kwani tumeandaa kwa ajili yako ili uendelee kustafid katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweka miongoni mwa siri za Qur'an. Qur'ani ina mambo makubwa, yataka watu watenge muda kwa ajili ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Ta'ala haya ndiyo mambo ya kufanya katika ulimwengu huu tulionao. Usishikwe na jambo, usipatwe na jambo ukaanza kwenda huku ukaenda huku ukahangaika. Rudi kwenye mstari, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia haya maneno ambayo unayasoma katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno mazito, maneno makubwa, maneno ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anajua uzito wa yale ambayo wewe unayasema, alafu mwisho unamwambia Mwenyezi Mungu nakuomba kadha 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 kadha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ijaba na kabuli katika mahitaji yetu na dua zetu insha Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.